Ni moja kati ya masuperstar wa mziki ambaye kabahatika kuzaa watoto wanne kutoka kwa warembo watatu tofauti, na hapa nakuwa namzungumzia Tiffah, Nillan, Dylan pamoja na Nasibu Junior. Hawa ni watoto ambao kawapata kutoka kwa mwanadada Zari, ambapo alimpata Tiffah pamoja na Nillan. HAMISA Mobetto alimpata Dylan, lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch alimpata Nasibu Junior. Kwa bahati mbaya, naweza nikasema bahati mbaya si bahati nzuri, kwa sababu si kitu cha heri, au sio? Warembo hawa wote watatu wameshaachana na DIAMOND, kila mmoja sasa hivi yupo na maisha yake. Zarina Hassan Zari Boss Lady yupo South Africa, HAMISA Mobetto yuko hapa Tanzania na Tanasha Donna Oketch kasharudi kwao nchini Kenya. Zari ni mwanamke wa kwanza kabisa kumpatia watoto DIAMOND ambaye watu wanasema kwamba alimfutia jina la ugumba. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba DIAMOND ni Freemason hazai kipindi kile hajapata watoto, au sio? DIAMOND ni Freemason hazai, wengine wakasema hazarishi, wengine wakasema ni mgumba. Kwa maneno alikuwepo mengi sana. Lakini mwanadada Zari alikuja kutoa hiyo kauli kwa watu na kumzalia DIAMOND watoto wawili tena kwa mkupuo. Yaani Tiffah pamoja na Nillan wametofautiana mwaka mmoja tu, na huenda hata mwaka usifike, labda wakawa wametofautiana miezi tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alimuondolea jina au sifa mbaya kwa jamii. Mwanadada HAMISA Mobetto ni pia aliingia katika mahusiano na DIAMOND, lakini japokuwa mahusiano yake hayakuwa public, lakini walibahatika pia kwenye mahusiano yao kupata mtoto mmoja ambaye ni Dylan. Vile vile mwanadada Tanasha Donna Oketch na yeye pia aliingia katika mahusiano na DIAMOND. Mahusiano yake yalikuwa ni public. Pale kipindi anaanza yalikuwa ni mahusiano fulani hivi ambayo kila mmoja aliyafurahia. Watu wengi walimsifia kwa shangwe, vigeregere pamoja na sifa kemkem mwanadada Tanasha Donna Oketch kipindi kila anaingia katika mahusiano na DIAMOND. Mara ya kwanza kabisa kutambulishwa ilikuwa ni Mtwara, ambako mwanadada Tanasha Donna Oketch alishangiliwa sana na mashabiki wa DIAMOND na hivyo kuingia katika mahusiano na DIAMOND na kubahatika pia kupata mtoto ambaye ni Nasibu Junior. Lakini kwa sasa hivi yote kama nilivyokwisha kukwambia wapo majumbani kwao. Na kitu kikubwa ambacho mimi kimenifanya mpaka nije tupige story hapa ni kutokana na action tofauti tofauti ambazo wanawake hawa wamekuwa wakizichukua baada tu ya kuachana na DIAMOND. Unajua zile. Na tukianza na mwanadada Zari, kidogo yeye reaction yake ilikuwa ni kubwa sana. Alikuwa ni mwanamke ambaye aliweza kuanza kuposti ua jeusi kwa sababu kipindi wanaachana ilikuwa ni siku ya wapendanao, na mwanadada Zarina Hassan akaona atumie fursa hiyo siku ya wapendanao kuposti ua jeusi. Na ukiposti ua jeusi maana yake ni kwamba kuna kitu kibaya kimetendeka, au sio? Na ukiposti ua jekundu maana yake ni kwamba kila kitu kiko peace and love. Sasa dada Zarina Hassan Zari Boss Lady alipoposti ua jeusi na akaambatanisha ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu sana, lakini yote na yote alizungumza kuhusiana na kuachana rasmi na DIAMOND Platnumz, na yote alizungumza ni kwa sababu ya usaliti wa kimapenzi ambao ulikuwa unaendelea katika mahusiano yao, au sio? Yaani kwamba DIAMOND alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hajatulia. Kwa hiyo Zari alihitaji mwanaume ambaye atatulia, atatengeneza malengo naye, future kubwa wakiwa katika mahusiano na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini DIAMOND bado alikuwa anaonekana anapenda sana watoto wa hapa na pale, au sio? Ndio maana Zari akashindwa kuvumilia. Moja kati ya mtangazaji wa huko Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Maina Kageni aliweza kusema kwamba DIAMOND ni moja kati ya mwanaume ambaye anapenda sana ngono, ni superstar ambaye anapenda sana ngono, anapenda kuseksi. Na akasema kwamba hata mwanadada Zari kipindi yupo South Africa, inavyosemekana ni kwamba DIAMOND alimuhitaji Zari ahamie Tanzania kwa sababu DIAMOND hawezi kukaa mbali na mpenzi wake, la sivyo atamcheat. Na Zarina Hassan alionekana kugoma. Kwa hiyo baada ya kugoma ndo yale mahusiano mapya yakawa yameanzishwa kati ya HAMISA Mobetto pamoja na DIAMOND, ili mradi tu DIAMOND kujipoza. Na kujipoza huko tayari akawa amemnasisha mimba mwanadada wa watu HAMISA Mobetto na akawa amemzaa Dylan. Lakini mahusiano yao hayakuwa public na ilikuwa ni mahusiano fulani hivi ambayo hayakuwa rasmi, au sio? Ndio maana hawakutambulishana sehemu yoyote ile. Na baada ya pale Zarina Hassan kumwacha DIAMOND rasmi, DIAMOND ikabidi atafute mwanamke mwingine kwa sababu as a superstar hauwezi ukaishi bila mwanamke, la sivyo utadokoa dokoa sana. Kwa hiyo ikabidi ampate mwanadada Tanasha Donna Oketch. Walikuwa na mahusiano fresh sana.
Wakaingia katika mahusiano wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior. Sasa baada ya kuachana watoto hao bwana, kila mmoja anamtengenezea mazingira ambayo ni mazingira ambayo si rafiki kwa baba, au sio? Yani mtoto anatengenezewa mazingira ambayo si rafiki kwa baba. Kwa mfano mwanadada Zari kipindi ameachana na Diamond, yeye alimwanifollow kwanza baba mtoto kwenye akaunti zote za watoto. Manake Nillan pamoja na Tiffah wote kwenye akaunti zao, mwanadada Zarina Hassan aliunfollow baba, au sio? Manake alimwunfollow Diamond, lakini pia na nduguze wote, bibi mtoto, mama Dangote, shangazi Esma Platnumz, Queen Darleen, wote walilamba unfollow. Na pale kwenye bio, unajua kwenye bio pale ya Instagram lazima kunakuwa na utambulisho wa mtoto, au sio? Kitu ambacho Zari alikiacha ni bendera ya Uganda na bendera ya Tanzania, kwamba huyu mtoto amepatikana kwa wazazi ambao wanaishi Uganda na mwingine anaishi Tanzania. Lakini pale kwenye utambulisho wa mtoto kwamba ni mtoto wa Zari pamoja na Diamond, alibakiza jina la Zari peke yake kwenye akaunti ya Tiffah pamoja na Nillan, au sio? Lakini vile vile mwanadada Hamisa Mobetto yeye yuko tofauti, unaona. Na mwanadada Hamisa yeye pia alifuata kitu ambacho Zari alikifanya. Yeye pia baada ya kuachana na Diamond alifuta ule utambulisho kwamba ni Diamond and Tanasha Donna Son, akabakiza Tanasha Donna Son peke yake, au sio? Lakini mwanadada Hamisa Mobetto yeye yuko tofauti kabisa, yuko tofauti kabisa. Yeye kitu ambacho amekifanya ni kuandika yule mtoto ni wa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto handsome boy, au sio? Manake ni mtoto ambaye amezaliwa na Hamisa Mobetto pamoja na Diamond, lakini wale wanawake wengine wote hawakufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba naweza nikasema kwamba tofauti ambayo ipo kipindi wameachana kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Diamond ni tofauti kabisa na ya Hamisa Mobetto. Naweza nikasema kwamba Zari hasira kipindi anaachana naye Diamond ilikuwa ni kubwa sana. Vile vile Tanasha Donna Oketch hasira yake ilikuwa ni kubwa sana maybe kipindi anaachana na Diamond, au sio? Mimi naweza nikasema kwamba labda ni kwa sababu hasira zao zilionekana kuwa kubwa kwa sababu kwanza ni wanawake ambao walitambulishwa kwenye jamii, kwenye society, kila mmoja akawa amemjua kwamba huyu ndo baby mama ambaye kwa sasa hivi ana roll in town na Diamond, na wakaishi wakapeana mapenzi, kila mmoja akawa anapitia changamoto za hapa na pale kama mchumba ambaye anadate na superstar, kila mmoja alikuwa na changamoto zake. Sasa kipindi wameachana, nahisi hasira kama hizo, akizingatia amepitia momenti gani na nini, hasira zinampanda. Lakini kwa mwanadada Hamisa Mobetto yeye hakuwa official, kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa maybe hatreatiwi vile kwa sababu alikuwa hayupo na Diamond rasmi, au sio? Yani ilikuwa ni kama vile tu mchepuko anaibia. Na kipindi ambapo Hamisa Mobetto anadate na Diamond ndo kipindi ambapo Diamond yupo katika mahusiano na mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady, au sio? E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na moja kati ya story ambayo nimeona nikudondoshee mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online? Wewe una maoni gani kwamba Hamisa Mobetto kufanya kitu kama hicho kuwa tofauti na wenzake, lakini hao wengine wanaonekana hasira zao ni kubwa sana? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.